Baadhi ya wafanyabiashara wanaosafirisha abiria kwa kutumia boti asilia katika mwalo wa Mwigobero mjini Musoma wameiomba serikali kupunguza baadhi ya kodi ambazo zimegeuka kuwa kero. Na kanda ya Afrika Mashariki inatarajia kunufaika na ufadhili wa dola milioni 280 wa kilimo unaolenga familia milioni 30 katika nchi 11 za Afrika kati ya sasa na mwaka 2021. Jina langu ni Sophia Kessy, karibu katika habari za biashara. Kialaba Lialaba ni mmoja wa wamiliki wa boti katika mwalo huo. Anasema hali ya biashara hiyo hutegemeana na nyakati, lakini hiyo haimkatishi tamaa.
Hii kazi yangu ya usafirishaji nimeanza mwaka 1997 katika Ziwa Victoria. Tunasafirisha kati ya Musoma, kutoka Musoma kwenda Ruhu. Biashara inategemeana, kuna msimu wa dagaa kwenye giza, zikifa sana unapata abiria wengi, zikipungua biashara inakuwa inapungua. Lakini kwa kweli biashara yangu nimeshaizoea, siwezi kuiacha. Biashara sio nzuri sana wala sio mbaya.
Licha ya kujitahidi kutekeleza majukumu ya msingi ya umiliki wa boti katika mwalo huo, Kialaba anataja baadhi ya changamoto zinazowakabili ikiwemo uwepo wa kodi nyingi.
Wito wangu wa serikali kwa biashara yetu kwenye upande wa Sumatra. Sumatra tungeomba serikali tupunguzie, kuna vitu vidogo vidogo ambavyo kukizingatia hizi boti ni za mbao, lakini kwa serikali inatakiwa. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vipo vinavyo, kuna kodi zipo kubwa, tungeomba wanaweza kutupunguzia kodi, kututolea hata leseni, kwa sababu hivi ni vitu vya temporary.
Sadiki Malicha na Ngalala Maga ni baadhi ya abiria wanaotumia usafiri wa boti kuweza kufika katika maeneo yao. Wanaelezea changamoto mbalimbali ikiwemo ile ya kutokuwepo kwa ratiba maalum ya safari katika eneo hilo.
Ila kiujumla kwamba utaratibu bado hujatendeka haki, kwa sababu isipotendeka kihaki, kwa sababu tunapangiwa muda maalum kwamba abiria wataondoka hapa saa 6:30. Cha ajabu zaidi tunakalizwa mpaka saa 8 mpaka saa 7. Ila sasa nilikuwa naomba kama serikali na uongozi wake kiujumla kwamba wangeweka mikakati maarufu kwamba abiria kama abiria wanatakiwa waondoka hapa kuanzia saa 7 kamili kuelekea nyumbani, lakini sio kwamba tunakalizwa mpaka saa 8.
Mwisho wa habari za biashara kutoka SK Vlog Africa. Tafadhali mshirikishe na rafiki.